Kutoka kuuza mitumba Afrika Mashariki mpaka kuwa mshika fedha wa Korea Kaskazini. Huu ni mkasa wa kipekee wa Ramon Abbas sehemu ya 3. Mwandaaji ni Habibu Anga, mimi naitwa Ananias Edgar. Kwa hivyo Malik akamuuliza Hassan kama ana akaunti nyingine ambayo wanaweza kumtumia mkopo wake. Hassan akawaeleza kwamba ana akaunti ipo nchini Uingereza. Wanaweza kuitumia hiyo kuweka mkopo wake. Wakamwambia hiyo ni vyema zaidi. Kwa hivyo Hassan akampatia Malik taarifa zote muhimu za akaunti hiyo iliyopo Uingereza. Lakini kesho yake Malik akapiga tena simu kwa Hassan na kumweleza kwamba wametazama akaunti yake hiyo, wamegundua alifungua kama personal account. Akamweleza kwamba personal account haiwezi kupokea muamala wa fedha nyingi kiasi hicho. Anapaswa asafiri mpaka Uingereza, akafungue investment account. Hassan akamjibu kwamba hawezi kusafiri toka Qatar mpaka Uingereza kwa haraka na ghafla hivyo. Itabidi ampe siku kadhaa zaidi. Na hapo ndipo walipokuwa wanapataka. Mr. Malik akamweleza Hassan kwamba anaonelea ni vyema wamfungulie investment account hapo Marekani. Kisha wamwekee fedha zake hizo bilioni 35. Kisha yeye mwenyewe baadaye ataamua kama endelee kuzitunza kwenye akaunti yake hiyo au azihamishe kwenda Uingereza. Kipindi atakapokuwa amefungua investment account huko. Ili mradi tu kwamba tayari fedha zitakuwa kwenye akaunti yake. Na hivyo itakuwa ni juu yake azipeleke wapi au azitumieje. Na ili mradi tu wanakuwa wamelimaliza hilo swala na mkopo umekamilika. Akamweleza kwamba wakishamfungulia akaunti hiyo hapo Marekani ndani ya masaa 24 tu, transfer ya hela yake itakuwa imekamilika. Hassan akalipenda hilo wazo la kumfungulia investment account nchini Marekani. Akawaomba wafanye hivyo. Wamfungulia akaunti ili fedha zihamishiwe haraka. Halafu yeye atashughulikia namna gani ambavyo atahamisha hizo fedha kwenda Qatar. Basi wakakubaliana wafanye hivyo. Sasa mchoro mkubwa wa Ramon ulikuwa unaanzia hapo. Mambo manne niliyoyaeleza kwenye sehemu mbili zilizopita. Kwanza, namna ambavyo kijana Abdulrahman Juma kwa kushirikiana na wakili msomi Duncan Okachi walifanikisha kumwaminisha mfanyabiashara wa Kiarabu toka Qatar kwamba wanaweza kumtafutia mkopo wa dola za Kimarekani milioni 15 alizokuwa akizitafuta kwa ajili ya ujenzi wa shule ya kimataifa huko Qatar. Tukatazama namna gani jamaa hawa waliweza kumshawishi Mwarabu huyo kulipa zaidi ya shilingi milioni 380 kama gharama za huduma hiyo ya kutafutiwa mkopo huo. Baada ya hapo tukatazama namna gani ambavyo baadaye kijana Juma Akwete akasafiri mpaka Dubai kuonana na Ramon Abbas au HUSHPUPPI kumuomba msaada wa kulimaliza swala la mfanyabiashara wa Qatar anayehitaji mkopo ambaye tayari yeye na mwenzake Duncan walikuwa wameshakula hela. Tukaona namna ambavyo HUSHPUPPI alikubali kuwasaidia kulimaliza swala hili na pia akawaahidi kwamba watatengeneza fedha zaidi kwenye swala hili. Baadaye HUSHPUPPI akaanza kutekeleza mpango wake, tukaona namna ambavyo kupitia mpenzi wake aitwaye Morayo anayeishi nchini Marekani walipomkodi mzungu ambaye wakampachika jina la Maliki akijifanya kama mkurugenzi wa idara ya fedha wa benki ya Barclays, tawi la jijini New York. HUSHPUPPI akamfundisha huyo bwana ni kitu gani hasa cha kuongea na yule Mwarabu. Na ulipofika muda wa kuongea naye Malik akamweleza mfanyabiashara Hassan kwamba anapaswa kulipa dola za Kimarekani 150,000 kama payment of release order ili mkopo wake uweze kuachiwa. Yule bwana akalipa hiyo fedha na sasa mpira ukawa golini kwa akina HUSHPUPPI. Kwanza wakamweleza kuwa mkopo wake umeshindikana kutumwa Qatar Kutokana na benki anayotumia huyo jamaa, yani Qatar National Bank, kwa moja ya taasisi ambazo zimewekewa vikwazo vya kiuchumi na serikali ya Marekani. Yule mfanya biashara akawapa akaunti nyingine iliyoko nchini Uingereza. Lakini nayo wakamweleza kwamba mkopo hauwezi kutumwa huko sababu akaunti hiyo imefunguliwa kama personal account. Na hivyo haiwezi kupokea muamala mkubwa namna hiyo. Wakamshauri kwamba itabidi afungue investment account sababu aina hiyo ya account inakuwa na uwezo wa kupokea miamala mikubwa. Huyo bwana kutokana na kukosa ratiba ya kumwezesha kusafiri haraka toka Qatar mpaka Marekani au Uingereza, akawaomba wamsaidie kufungua hiyo investment account ili aweze kupokea mkopo wake. Nikasema kwamba mchoro Hushpuppi ndio ulianzia hapo kunoga. Sasa baada ya Maliki kumkubalia yule mfanyabiashara kumfungulia akaunti kubwa, yani investment account, kwa hivyo mchakato ukaanza. Jambo moja muhimu nilieleza hapo awali. Hushpuppi ni aina ya tapeli wa tofauti sana. Licha ya ukichaa ambao tulikuwa tunaona akiuonyesha kwenye mitandao ya kijamii, hasa akionyesha maisha ya anasa anayoishi. Lakini jamaa huyu ana aina adhimu sana ya utendaji wa mambo yake. Hushpuppi ana kama idara hivi ambayo anaitumia kutekeleza michoro yake. Yaani ana watu kabisa anawalipa mishahara kwa ajili ya majukumu mahususi. Ana timu ya vijana wa IT, ana vijana mahususi kwa ajili ya kugushi nyaraka. Ana punda, yani vijana mahususi kwa ajili ya kusafirisha vitu vya thamani. Tutaona hapo baadaye. Ana mtandao wa vijana kwa ajili ya kufungua akaunti kimataifa, na kwa kifupi huyu jamaa ni kama taasisi kubwa. Sasa baada ya kukubaliana na Hassan kwamba wamfungulie investment account, Ramon akaanza huo mchakato. Na kwenye hatua hii Ramon akawashirikisha idara zake za Tehama na Fojal. Vijana wengi ambao Ramon anawatumia kwenye kufanya shughuli za kugushi nyaraka na masuala ya Tehama wako nchini Nigeria pamoja na nchi za Ulaya Mashariki kama vile Romania. Kwenye swala hili Ramon aliwapa kazi vijana wake walioko pale Nigeria. Hapo Nigeria Ramon ana kijana anayefahamika kwa jina maarufu la Kelly. Jina lake halisi anaitwa Vicente Chibuzo. Huyu jamaa ni nguli wa kugushi aina yoyote ya nyaraka na kuifanya ushindwe hata kutofautisha. Ramon akawasiliana na Kelly na kumpa dodoso kuhusu swala zima la huyu Mwarabu, ambaye wako wanamrambisha mchanga wakati huo. Kwanza akamweleza kuwa anahitaji amtengeneze nyaraka kuonyesha kwamba wamemfungulia huyo Mwarabu akaunti hapo Marekani. Lakini pili alikuwa anahitaji Kelly atengeneze akaunti halisi ya bank. Yaani afanye kitu ambacho hata yule Mwarabu akitaka kuhakikisha akaunti ionekane kweli akaunti ipo na si maneno matupu au nyaraka tupu. Kwa hiyo kama baada ya siku mbili Kelly akawatengeneza nyaraka kadhaa kuonyesha kwamba wanafanya mchakato wa kufungua akaunti ya benki kwenye mmoja wapo ya tawi la benki la Wells Fargo jijini New York. Kelly akamtumia nyaraka hizi Ramon na kisha Ramon akazituma kwa Hassan nchini Qatar ili aweze kuziweka saini. Na baada ya Hassan kuweka saini hivyo akazituma tena kwa Ramon, ambaye anawasiliana naye akijitambulisha kama Maliki yule mkurugenzi wa fedha. Kisha siku kadhaa baadaye Ramon akamtumia nyaraka nyingine Hassan kuonyesha kwamba tayari wamemfungulia investment account kwenye benki ya Wells Fargo. Nyaraka hizi zilikuwa na vitu vyote muhimu vinavyohitajika kwa akaunti kubwa kama hiyo. Yaani namba ya akaunti yenyewe, routing number, majina, anwani ya tawi la benki na kadhalika. Lakini hawakuishia hapo tu. Ramon na timu yake wakafanya kitu cha weledi wa hali ya juu sana. Kuonyesha wao ni matapeli wa kiwango cha juu kabisa. Timu yake ya vijana wa IT walioko Romania kwa kushirikiana na Kel wakaklone na kutengeneza website bandia ya benki ya Wells Fargo. Yaani tuseme kwa mfano rahisi, kuwe na mtu anataka kukutapeli.
Halafu anakloni app ya sim banking ya CRDB kwa mfano. Yaani anatengeneza app kama ile ya CRDB kwa 100% ukiitazama tu. Na ina huduma zote kama zilizopo kwenye sim banking halisi. Tofauti tu ni kwamba ukifungua app hii na kuingiza taarifa badala ya taarifa hizo kwenda kwenye system za tehama za CRDB, zinakwenda kwake yeye Ramon na timu yake. Ndicho ambacho walikifanya. Wakaunda website kwa kukloni website halisi ya benki ya kimataifa ya Wells Fargo, kisha wakampa maelekezo yule Mwarabu namna gani ambavyo anaweza kutumia huduma za online banking kufuatilia activity zote za akaunti yake. Kwa hiyo yule Mwarabu akafuata hatua zote. Akapata mpaka pin ya kuingiza aingiapo kwenye website ili kutazama akaunti yake. Na kweli Mwarabu akahakikisha kwamba wakina Maliki wamemfungulia akaunti. Kwa hiyo mchakato wa kufungua akaunti ukawa umekamilika hivyo. Kilichokuwa kinafuata, bilioni 35 za Mwarabu zahitajika ziingizwe kwenye akaunti yake. Kwa hiyo Mwarabu akapiga simu kwa Malik kumweleza kwamba michakato yote imekamilika. Na hata yeye amehakiki kupitia website ya benki kuhusu taarifa za akaunti yake, kwa hiyo mkopo wake uingizwe kwenye akaunti hiyo. Maliki akamjibu kwamba ni vyema huo mchakato umekamilika. Kwa hivyo sasa Mwarabu atakiwa kuactivate akaunti yake ili iwe hewani, iweze kupokea na kutuma miamala. Akauliza anatakiwa afanye nini ili aweze kuactivate account. Maliki akamwambia aweke initial deposit. Wajua vile mahala kokote duniani, hata hapa kwetu ukifungua akaunti yako ya akiba watakiwa ufanye initial deposit ili kuactivate akaunti yako. Ndicho hicho Maliki alikuwa anamuelekeza Mwarabu. Mwarabu akauliza hiyo initial deposit ni kiasi gani ili afanye muamala haraka iwezekanavyo ili akaunti yake iende hewani. Maliki akamweleza kwamba ni kiasi chochote lakini kisichopungua dola 250,000 za Kimarekani. Mwarabu akahamaki. Kwa nini pesa nyingi hivyo? Maliki akamweleza kwamba hiyo waliomfungulia investment account ni kwa ajili ya big boys kama yeye, ndio maana initial deposit inakuwa kubwa kidogo. Hivyo ndio maana si kila mtu anaweza kuwa na akaunti namna hiyo. Lakini akamtoa wasiwasi kwamba hiyo initial deposit ni hela yake yeye mwenyewe, sio ya bank. Kwa hiyo akisha deposit na akaunti ikienda hewani, anaweza kutoa muda wowote atakao. Mwarabu akasema hakuna maneno kama ni hivyo kwamba akaunti kisha kuwa activated anaweza kutoa sababu ni hela yake. Akaomba utaratibu wa kutuma hiyo fedha. Kabla hatujaendelea nataka nikuonyeshe kitu. Kama una jicho la udadisi ukiingia kwenye kurasa za mitandao ya kijamii na kumtazama Ramon, utagundua jambo moja. Kwenye picha zake za zamani, yani kabla ya Januari mwaka 2020. Picha zake zote mara nyingi mkononi anavaa saa aina ya Patek au Hublot. Lakini baada tu ya Januari mwaka 2020 mara zote mkononi alikuwa anavaa saa aina ya Richard Mille. Hii ina maana kubwa sana kwenye huu mkasa na nitakuonyesha kwa nini. Tazama hizi picha za Ramon. Picha za Ramon zote kabla ya Januari mwaka 2020. Mkononi alikuwa anavaa saa aina ya Hublot au Patek. Kwenye huu uchunguzi wetu mabadiliko haya ya saa ya mkononi yana maana kubwa. Hizi picha hapa chini ni baada ya Januari mwaka 2020. Sasa kwa nini nimeyazungumzia haya mabadiliko ya saa ya mkononi na kwa nini mabadiliko haya yana umuhimu kwenye huu uchunguzi wetu? Nilieleza kwamba Malik, yani yule anayetumiwa na Ramon Abbas, alimweleza yule Mwarabu kwamba anapaswa kufanya initial deposit ya dola 250,000. Huyu mfanya biashara wa Kiarabu akamweleza Ramon kwamba anataka fedha yake ya mkopo ikiingia tu kwenye account, aihamishe kwenda nchini Uingereza ili afanye utaratibu wa kuihamisha kwenda nchini Qatar. Sababu yeye huko Uingereza ni mwenyeji kidogo. Na hapo Uingereza ana ndugu pia, jamaa na marafiki tofauti na Marekani. Kwa hiyo itakuwa rahisi kwake kuhamisha hela zake toka Uingereza kwenda Qatar.
Kwa hiyo, akamuuliza kama huko Uingereza nako watatakiwa kuwa na investment account. Ramon akamwambia ndiyo. Kwa kiwango cha muamala ambao anataka kuufanya, yani dola milioni 15, ni lazima awe na investment account. Mwarabu akamwambia kwamba anataka akifanya initial deposit kwenye hiyo account ya Wells Fargo ya huko jijini New York waliomfungulia na account ikiwa activated. Anataka atoe hela hiyo hiyo iende Uingereza, ambako nako afunguliwe hiyo investment account na hiyo hela ikawe initial deposit pia huko Uingereza. Yaani initial deposit anayotuma kwenye account ya Marekani, hiyo hiyo pia ije kutumika kwenye account itakayofunguliwa Uingereza. Tuko pamoja mpaka hapo. Haya. Ramon akamweleza kwamba hilo ni wazo zuri. Lakini anapaswa kufahamu kuwa initial deposit ya akaunti ya namna hiyo nchini Uingereza ni paundi 250,000 ambayo ukiileta kwenye dola inafika kama dola 330,000 hivi. Kwa hiyo badala ya kutuma muamala wa 250,000 sasa atapaswa atume dola 330,000. Hii ndio tuwasema sasa mbuzi kafia kwa muuza supu. Mwarabu alijiongezea bili yeye mwenyewe bila kujijua. Kwa hivyo Mwarabu akaomba utaratibu wa namna gani atume hiyo fedha dola 330,000. Ramon akamwambia kwamba ili kuepuka akaunti yake kuwa flagged na serikali ya Marekani. Yaani akamwambia kwamba hiyo akaunti waliomfungulia kutumiwa muamala mkubwa hivyo toka Katari ambako taasisi nyingi zina vikwazo na baadaye tena ikawekewa bilioni 35 inaweza kuzua swali kwenye system za kifedha za Marekani na hivyo kusababisha hata mkopo ukiingia uwe freezed. Ili kupisha uchunguzi mfupi, haya maelezo hayakuwa na ukweli wa 100%. Ni vile tu Ramon alikuwa anataka fedha itumwe kwenye akaunti anazotaka yeye kwa sababu maalum. Mwarabu akakubaliana na maelezo hayo. Akaomba akaunti za benki za kutuma hela, Ramon akampa akaunti mbili za benki. Akaunti ya kwanza ilikuwa ina jina la mwanadada anayeitwa Bolatito Agibabiaka. Mwanadada huyu pia anaishi jijini New York. Dada huyu ana makazi hapo New York pamoja na jiji la London. Huyu dada ni mmoja ya askari wa miguu muhimu sana katika taasisi ya HUSHPUPPI. Akaunti hiyo ya benki ya huyu dada ambayo ilitumika ilikuwa inaishia namba 2389 na ilikuwa katika benki ya Capital One. Ramon akamwambia Mwarabu atume kiasi cha dola 100,000 kwenye akaunti hii. Akaunti ya pili ambayo Ramon alimpatia Mwarabu ilikuwa ni akaunti ambayo inamilikiwa na mmoja ya wauzaji mashuhuri wa saa za kifahari wanaoitwa The Luxury Timepiece ambao wako Florida. Ramon akamwambia Mwarabu atume dola 230,000 kwenye akaunti hii. Sasa hapo ndipo tunarejea kwenye zile picha ambazo nilikuonyesha hapo awali. Wakati huu Ramon anampa maelezo Mwarabu atume fedha. Muda huo huo Ramon alikuwa anawasiliana na hiyo kampuni ya uuzaji wa saa za kifahari ambako alikuwa anataka kununua saa aina ya Richard Mille. Baada ya majadiliano na wauzaji, hatimaye wakafikia mwafaka wa kumuuzia saa aina RM 11-03 Rose Gold Titanium kwa thamani ya dola 230,000 kama milioni 530 hivi. Umenipata mpaka hapo? Kwa hivyo kwa kifupi muamala ambao yule Mwarabu alikuwa na utuma ulikuwa unaenda kulipa manunuzi ya hii saa ya kifahari. Unaweza kumuona huyu jamaa HUSHPUPPI kama hana akili kabisa. Kwa kutumia weledi mkubwa kumtapeli mtu halafu anakwenda kununua saa ya milioni 500. Unaweza kumuona hivyo, lakini kuna sababu kwa nini huyu jamaa alikuwa anainunua hii saa. Alikuwa na sababu yake adhimu sana. Na ni sababu ya akili sana ambayo ilikuja kugundulika baadaye kabisa. Baada ya kupewa zile akaunti mbili Mwarabu akafanya hiyo miamala miwili ambayo jumla ikawa ni dola 330,000 za Kimarekani.
Ramon akawasiliana na wale wauzaji wa saa kuwajulisha kwamba ameshafanya malipo ya dola 230,000. Baadaye akawasiliana na yule mwanadada Agibabiaka ili naye athibitishe kama amepokea muamala wa dola 100,000. Wote walithibitisha kwamba wamepokea muamala. Ramon akamweleza Agibabiaka kwamba hiyo dola 100,000 aliyoipokea ina kazi maalum, atamweleza ni kazi gani siku si nyingi. Ila kwa muda huo akamwambia kwamba anahitaji Agibabiaka asafiri mpaka Florida kwa ajili ya kwenda kuchukua saa ya kifahari aliyoinunua. Akamwambia kwamba amtumie picha ya pasipoti yake, mwanadada Agibabiaka akamtumia. Baada ya kutumiwa na yeye Ramon, akatuma picha hiyo ya passport kwa ile kampuni ya uuzaji saa kuwathibitishia kwamba mtu mwenye hiyo passport atafika hapo dukani kwao kwa niaba yake kuchukua saa aliyonunua. Kesho yake Agibabiaka akafika Florida kuchukua ile saa. Na hii ndiyo picha ya hati ya kusafiria ambayo mwanadada Agibabiaka alimtumia Ramon kwa ajili ya kuwatumia wauza saa ili kuthibitisha identity yake siku akienda kuchukua hiyo saa ya kifahari. Kisha Ramon aliwasiliana na yule mpenzi wake Morayo aliyoko New York, yule ambaye wamezaa mtoto mmoja wa kike. Akamweleza kwamba kuna mtu ataleta saa hiyo aina ya Richard Mille 11-03 na anataka aandae mtu ambaye atasafirisha saa hiyo kumletea Dubai. Morayo akamweleza kwamba mdogo wake wa kiume ataifanya kazi hiyo. Kwa hiyo yule Agibabiaka akasafiri mpaka Florida. Akaichukua saa toka kwa wauzaji na kisha kuirejesha jijini New York na kumkabidhi Morayo. Kisha Morayo akamkatia tiketi mdogo wake na kumpandisha ndege kwenda Dubai. Ramon akawasisitiza jambo moja muhimu sana, kwamba huyo kijana anayekuja na saa ahakikishe kwamba saa hiyo anaivaa mkononi na wala asiiweke kwenye begi. Ahakikishe muda wote saa ameivaa mkononi. Na muhimu zaidi, akishatua uwanja wa ndege Dubai, saa awe ameivaa isiwe ndani ya begi. Ramon alikuwa mjanja na anaelewa taratibu za customs. Kama kijana huyu angepekuliwa kwenye begi na maafisa wa customs na kumkuta ana saa ya gharama kubwa kiasi hicho, angetakiwa ajieleze kuhusu risiti za hiyo saa. Amenunua wapi, ana kipato gani mpaka kuweza kununua saa ya gharama kiasi hicho na kadhalika. Na kutokana na kijana huyo kukosa uzoefu wa masuala ya namna hiyo, angeweza kujikanyaga kwenye maelezo. Lakini kama akivaa mkononi na akifika eneo la ukaguzi wa customs, basi atavua saa kama anavovua mkanda na hakuna mtu atakayemuhoji maswali kwa kitu ambacho amekivaa. Kwa hivyo kijana akafuata maelezo yote aliyopewa na Ramon. Akaivaa saa mkononi muda wote wa safari mpaka alipotua uwanja wa ndege. Na akapita nayo kwenye ukaguzi bila maswali yoyote. Na kisha kufanikiwa kuifikisha kwa Ramon bila shida yoyote. Je, ni nini kitaendelea? Usikose mwendelezo wa simulizi hii. Mwandaaji ni Habibu Anga, mimi naitwa Ananias Edgar.